Hello, this is Rashman Jifunze Kijerumani. Welcome back to your channel. Ikiwa kama bado huja subscribe channel hii, please subscribe your channel ili uweze kupata mafunzo ya Kijerumani. Leo tumekuja na msemo wetu wa pili wa lugha ya Kijerumani ambao utakufunza katika maisha ya kawaida. Na sio tu lugha ya Kijerumani, lakini utakufunza katika maisha ya kawaida. Msemo wetu wa pili unasemaje leo? Unasema besser den Spatz in der Hand als Taube auf dem Dach. Narejea tena, besser den Spatz in der Hand als Taube auf dem Dach. Na maanisha ya kwamba bora kuwa na ndege mdogo mkononi, yule ndege mdogo yule anaitwa shomoro kwa Kiswahili, sparrow. Bora kuwa na yule kwenye mkono kuliko njiwa juu ya paa, als Taube auf dem Dach, kuliko njiwa juu ya paa. Na maanisha ulichokuwa nacho kidogo kina thamani zaidi, kianzie na kufanya kazi kuliko kusubiri kingi. Wajerumani vile vile wanasema katika msemo wao mwingine, lakini huu unaendana na huu wa mwanzo wa kwamba was ich habe, habe ich, andere ist eine Wunsch. Nilichokuwa nacho nacho, chengine ni majaliwa. Kwa hiyo kama unacho kidogo usidharau, anzia nacho kufanya kazi, chengine kitakuwa ni majaliwa tu. Besser den Spatz in der Hand als Taube auf dem Dach. Huo ndio msemo wetu leo wa pili. Welcome back to our channel. This is Rashman. Thank you very much.